Kwa ni kipimo cha aina gani kwenu?
Kwanza niseme nashukuru Mungu sana kuona mchezo umepitika salama na kuweza kumaliza kwa salama. Ni kweli nimerudi Tanzania baada ya muda mrefu, miaka karibu na mitisa sijui sasa. Yanga ni another level niseme. Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao asilimia kubwa kwa pamoja muda mrefu. Mechi mbili kikweli wameonyesha mpira mkubwa na wametuzidi, japokuwa timu yetu kama gisi mwalimu alivyosema ni vijana, tumeweza kujaribu na sisi pia. Niseme tu kwa ufupi, Yanga ni timu nzuri na tumeweza kucheza mchezo mzuri na sisi pia. Yeah. Asante pia.
Kimahesabu mmeshatoka nje ya mashindano, labda ugumu ulikuwa wapi wa mchezo huu wa pili?
Bon, il dit désolé pour le match, pour la défaite, on a perdu le deux matchs. Bon, en fait, on est disqualifié. Qu'est-ce qui n'a pas été pour le match?
Non, le match ça a été bien passé durant les 90 minutes. Nous avons très bien joué par rapport à notre qualité et nous avons une équipe qui est très jeune encore, qui n'ont pas d'expérience. Mais la partie majorité, nous avons très bien circulé le jeu, nous avons très bien géré. Donc, on va apprendre les choses qui est de haut niveau par rapport chez notre championnat. Donc voilà, on félicite l'équipe adverse qui sont très bien joués par rapport à nous. Donc nous aussi, on va améliorer et Inch'Allah, ça sera dans le bon sens.
Yeah. Anasema pia anashukuru mechi ilikuwa nzuri, tumecheza dakika 90 vizuri. Kwanza anapongeza timu pinzani ya Yanga ambayo iliweza kutufunga na kuendelea kwenye mashindano. Pia anapongeza timu yake kwa mchezo ambayo ilicheza, sababu asilimia kubwa sana wachezaji wake ni vijana, na matokeo ya leo ni kama tunaweza kupata lesson katika michezo ya kufuata.
Swali lingine? Labda kocha ungetueleza Yanga inaendelea mbele. Yanga walikuwa wazuri eneo gani na unadhani ni timu ya aina gani katika kuendelea kwao mbele?
Il dit que bon, au fait, Yanga, ils sont qualifiés. Qu'est-ce qui a fait que Yanga nous domine comme ça? Et qu'est-ce que tu prévis pour Yanga pour la suite de la compétition?
Bon, l'équipe de Yanga ne sont pas les mêmes niveaux. Ce sont une équipe qui sont professionnelles par rapport à nous. Nous, je dis déjà la fois dernière, la première question, nous sommes une équipe qui est très jeune, que nous sommes des nouveaux joueurs qui viennent d'arriver cette année. Donc, on n'a pas le même niveau que Yanga. Yanga, c'est une très belle équipe depuis longtemps, ils jouent ensemble. Et ils ont bien préparé par rapport à nous. Donc, je félicite l'équipe Yanga donc, pour leur qualification. Inch'Allah, ça ira. Et nous aussi, on va se développer, Inch'Allah.
Anasema, narudia tena kama alivyosema mwanzo, timu yake ni timu ya wachezaji ambao ni vijana sana. Yanga ni wachezaji ambao asilimia kubwa ni professional, mpira wanaocheza ni mpira wa kiprofessional. Kwa mara nyingine tena anaipongeza Yanga na anaitakia iweze kuendelea vizuri. So pia amerudia tena kupongeza timu yake na anasema kwamba tumelini kutokana na mchezo wa leo wa Yanga, so mechi zingine tutakuwa vizuri zaidi.
Merci.
Merci.
Je félicite, merci.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za Kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.